Huko South Africa, Afrika ya Kusini, matukio ambayo yameshangaza na yameumiza watu wengi katika wiki hii ni hili ambalo limetokea Johannesburg, katika moja ya majiji makubwa katika nchi hiyo. Ni mlipuko wa gesi uliodhaniwa kutokea chini ya ardhi na ulifungua barabara na kuzipindua magari katikati ya jiji kubwa zaidi la Afrika Kusini, ambapo mtu mmoja amefariki na wengine 40 na zaidi kujeruhiwa. Kulingana na taarifa za mamlaka na huduma za dharura zimethibitisha taarifa hizo. Na mlipuko huo wa chini ya ardhi ambao umetokea katikati ya jiji hilo pia umesababisha kifo na majeruhi hayo, huku ikizaniwa kwamba bomba za gesi za chini ya ardhi zimesababisha mlipuko huo. Chanzo cha mlipuko huo ambao ulitokea wakati wa msongamano wa magari siku Jumatano jioni katikati ya Johannesburg hakijulikani kwa hakika, na kampuni inayosambaza gesi eneo hilo la jiji ilisema hawana sababu ya kuamini kuwa bomba zao za chini ya ardhi ziliweza kusababisha tukio hilo, kama vile ambavyo mamlaka walidhani hapo awali. Hata hivyo, vyombo mbalimbali vya Afrika ya Kusini vimeripoti taarifa hizo, lakini zaidi ni kwamba uchunguzi unaendelea huku mamlaka ya jiji ikiwaleta wataalam kuchunguza iwapo kuna mabomba au nyaya nyingine za chini ya ardhi katika eneo hilo na kama kuna hatari ya mlipuko mwingine au uvujaji wa gesi. Tukio liko hivyo na ndivyo hivyo ambavyo imetokea huko South Africa, moja kati ya nchi ambazo zinatajwa kuwa na miundombinu bora zaidi barani Afrika. Je, tukio hili yapi ambayo mengine yataendelea? Ungana nasi hapa hapa kwa kukuletea update kuhusiana na taarifa mbalimbali. Asante na kwaheri.